Yes, ebana, anaitwa Temperature Tatino. Karibu sana katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV, na hii show inafahamika kama Your Choice Artist YCA. Ebana, unajua leo tutakuwa na msanii gani? Msanii fulani hivi anaimba sana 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 sana. Anaimba miondoko ya Bongo Flava. Tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na harakati zake za mziki, maisha na kila kitu kinachomhusu yeye. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Utakuwa umetisha sana. Langu jina Temperature Tatino. Asante. Yes, kama nilivyokujuza leo niko na msanii atajitambulisha mwenyewe majina yake kamili na tutapiga stori nyingi sana zinazomhusu yeye, maisha yake, kila kitu, mziki wake na mambo mbalimbali hapa hapa. Cha muhimu bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana. Mambo vipi?
Safi safi bro.
Unaitwa nani?
Mi naitwa ADDY BOY, kwa jina kamili naitwa Adinani Ibrahimu, ila hilo ADDY BOY jina langu la usanii.
Sasa ADDY BOY, wewe unaimba.
Mi naimba.
Unafanya mziki wa aina gani?
Mi nafanya mziki wa Bongo Flava.
Bongo Flava. Mpaka sasa hivi umeachia kazi ngapi?
Mpaka sasa hivi nina kazi kama tatu hivi niachia.
Kazi ipi na ipi na ipi?
Moja inaitwa Umechoshwa na Mimi, nyingine inaitwa Sasambua, kuna nyingine inaitwa Love Me.
Ipi ambayo unaipenda sana katika hizo tatu
Ambayo naipenda ndio hiyo inaitwa Umechoshwa na Mimi, ndio ngoma kali ambayo naikubali.
na ndio ipo sokoni?
Ndio ipo sokoni, watu wanaikubali.
Hivi wakati unaandika ngoma unatumia vitu gani? Yaani idea gani zinakujaga kichwani kwako mpaka unapata kuandika mistari?
Idea ambazo zinakuja unaangalia tu na matukio yanavyotokea mtaani na nini na nini, changamoto zangu mimi mwenyewe ninazopitia, ndio maana napata idea ya kuandika ngoma.
Hapo hapo sasa, changamoto zipi ambazo unapitia kijana?
Changamoto ambayo napitia ndio zile unakuta sometimes hawa ndio hao wanawake nini, unakuta wanatunyanyasa hivi na hivi. Kwa hiyo ndio maana tukaamua unapata mistari ya kuandika, idea zinakuja kama hapo, changamoto hizo.
Kwa umeshaachika na mademu wangapi mpaka sasa hivi
Mademu ni mmoja tu ndio kaniacha.
ambaye ndo anakuchanganya mpaka ukamwandikia ngoma?
Unakuta analeta dharau kama hizo, anakuona una hela kitu kama hicho. Kwa hiyo anafanya vitu vya ajabu. Kwa hapo hapo unapata uchungu wa idea inakuja hapo hapo. Nakuta
Kwa hiyo unataka kuniambia huyo demu ndo sosi ya wewe kuingia kwenye mziki?
sio kwamba huyo demu ndio stress ya kuingia kwenye muziki, hamna, sio hivyo. Japokuwa unafanya kitu sio kama kwa sababu ya demu, hamna, ila zile nazo yani changamoto ambazo zinaleta hamasa ya kufanya kile kitu.
Sasa ADDY BOY ametuambia demu ndo aliyemfanya aingie kwenye harakati za mziki. Sasa ADDY BOY, katika mziki siku zote kuna kuaga na mafanikio. Wewe mpaka sasa hivi una mafanikio gani kwenye kazi zako ya mziki?
Mimi mafanikio mpaka sasa hivi kwa kipato tuseme bado haijaingizia mafanikio, ila kuhusu watu wananijua kwa sababu ya hiyo muziki, ndio maana watu wakanijua. Hayo ndio tuseme kama mapato. Ndio.
Na nje ya kazi zako za mziki, ADDY BOY anapiga mishe gani?
Mimi nje ya muziki nafanya kazi ya kuuza duka la bro.
Duka la nguo.
Duka la vifaa tu hivi vya kawaida vya matumizi ya nyumbani.
Sasa ADDY BOY anapiga mishe nyingi sana hapa town na tutaendelea kupiga naye story nyingi sana. ADDY BOY, natamani kujua nani anakudesign mavazi yako?
Mavazi hamna mtu anayoni design, ni mimi mwenyewe tu.
Unajifesha mwenyewe?
Mwenyewe. Mpenzi umenipa adhabu, tena kama ni adhabu walipewa mababu. Eti kwani kosa gani mimi kwako nimefanya? Au kisa sina pesa ukaniona sina maana?
Wewe ni mzaliwa hapa Dodoma?
Hamna, mimi sio mzaliwa hapa Dodoma.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Tanga, hapa Dodoma nimekuja kikazi tu.
Kwa hiyo mziki ulianzia tangu huko Tanga.
Toka niko Tanga.
Tanga sehemu gani?
Tanga wilaya ya Handeni.
Handeni. Sasa ADDY BOY, tangu umetoka Dodoma umekuja, tangu umetoka Tanga umekuja Dodoma. Kuna vitu gani sasa umeviona vipya kwenye mziki wako vimebadilika?
Kwenye mziki wangu kutokana na mashabiki wanavyonikubali kutokana na nyimbo zangu, sio kama mara ya kwanza kipindi naanza watu wengi walikuwa hawanijui, ila nilivyokuja huku nikakaza, ndio maana watu wengi wakawa wananijua. Kwa hiyo ndio mabadiliko niliyoyaona.
Umeshawahi kufanya show?
Show nilishawahi kufanya show moja
Mkoa gani?
hapa hapa Dodoma.
Ilikuwa show ya nini?
Tuseme kama nilikuwa sherehe fulani hivi nikaitwa kuleta burudani.
Na mtu akitaka kukupata, I mean Instagram, Facebook na WhatsApp, anakupata vipi?
Mi Instagram sipatikani, mi napatikana kwenye YouTube tu, ila Instagram sina, Facebook pia sina.
YouTube natumia jina gani?
YouTube natumia jina la ADDY BOY. Ukiandika ADDY BOY umechoshwa na mimi au ADDY BOY Sasambua, kazi zangu utazipata, itakuja.
Tisha sana, tulikuwa na Edu Boy, Edu Mnyamwezi. Mimi naitwa Temperature Tatino. Nisikuchoshe usinichoshe. Cha muhimu bonyeza neno subscribe, utakuwa umetisha kinyama nyama. Nawapenda.